Sisi huku tunakaa uswahilini tunachoka maisha. Mwisho tunachoka kama tushauza vitumbua sana, tushazurura sana.
Mnachoka?
Unapata kipasipoti chako cha kwenda Uarabuni kufanya vikazi vya ndani. Mtu unakaa huko na chia familia yako, ndugu zako. Kwa sababu huwezi kwenda familia yako Uarabuni.
Haiwezekani.
Lazima uachie ndugu zako. Ndugu, nilelee wanangu. Sasa umezaa 4 au 5. Ndugu anachukua kwa furaha na heshima. Kwa sababu ndugu yangu anapanda ndege anaenda Uarabuni. Unawakuta kule uyajui kawatenda kukosha mbwa, kubeba wazee, kudeki, kupiga vipasi. Wewe siri yako na Mungu wako.
Ndio.
Kitendo cha kupaliza kule mikazi mizito, unafanya kazi ngumu gea, unapiga simu kwa ndugu zako, jamani jamani, ndugu zangu nimeshaingia mjini, shakula mlaba wangu labda miezi 4 5, natuma hela. Unatuma hela vizuri gea, kumbe familia yako ulaji wao wa saa 6. Yule mama akipokea hela usiku akiwa online, ukimtumia hiyo pesa, mama starehe kwenye magrosari.
Hela yako wewe ya watoto.
Mtoto wako asipokwenda shule, shauri yako, hajali wala hana habari.
Ah,
Jamani, vitendo hivi vinasisimua watu wa Uarabuni.
kweli.
Mtu kaa Uarabuni anasisimuka, anaona mwanae kabisa, anamwambia mama rudi Tanzania, mimi nakufa. Sio vizuri. Unapokula vile vya mwenzako vya Uarabuni, kaa jua vinatoka kwa uchungu.
Ni kweli wanapambana.
Mtu anafanya kazi kama mbwa. Wengine mpaka nafikia hata kula makonzi, mtu mzima anacheza makonzi, umekosea kudeki, unafanya kile unafanya, tafuta riziki.
Kweli.
Ela Uarabuni na Tanzania tofauti jamani. Ndio maana hata kutoka bwana jenga vibanda vyao Chanika huko wanatengeneza vibanda vyao. Wewe leo unapoa tena nyingine inauma. Unatuma hela kujenzi, unaambia ndugu yangu nijengee. Unampigia ndugu yako, ndugu yangu, ndugu yangu, mimi mwenzako niko nitengenezee nyumba yangu. Wewe tena unatuma vipesa vyako, aenda Chanika ngoja nyumba iliyokwisha, anaichukua video anakurusha wewe kule tena. Wewe tena kumbe muongo, pesa anakula.
Kumbe anakudanganya.
Wewe unakuja hapa breki ya kwanza, mjomba nipeleke, mjomba mimi nipo kazini, mimi niko Mbagala, kumbe ila kashakula. Ngoja niende mwenyewe, unagusa nyumba yangu unapiga picha, mama vipi kwa nyumba yangu? Ina maana kile kimilioni zangu nilizokuwa namtumia kila mwezi jamani kazila. Jamani tusiwachoshe watu. Mtu kaenda, mtu kafanya kazi yake, anamaanisha akuta kijumba chake, akuta watoto wake wazuri, wanakula vizuri.
Shikamoo mkubwa.
Kwa hiyo jamani ndio hilo, tubadilikeni wenzangu wanaoishi na watoto walioachwa kwenda Uarabuni. Na mwingine anataka mtoto vila vyake mnavimanua. Mtu anatoa hela yake ajenge nyumba, je mnakula, mtafuta mipagani, mnarusha wenzenu. Sio vizuri jamani. Tuwaheshimu wenzetu waenda kutafuta riziki. Mbona anakuja mjini ndio kwamba hela kala mjomba kala bibi. Unaja kumbana tutaja kuumizana jamani, sio vizuri.